Kubwa pia ni soko. Kwenye ilani hii kwenye kurasa wa 37 2.9 imetaja namna kuendeleza vijiji ikiwepo ujenzi wa masoko. Soko la Dakawa sasa la kisasa tunakwenda kupata kupitia ilani ya 25-30. Tusipofanya basi mtuulize miaka inayokuja, lakini ilani imetaja na sisi Dakawa tunahitaji soko, kwa sababu Mheshimiwa Katibu, hapa Dakawa tuna shamba kubwa la umwagiliaji la Dakawa yenye hekta 2500 zinazolimwa ambayo tunaisalisha mpunga kwa kiasi kikubwa, lakini pembezoni mwa mto hili maeneo mengi mashamba nje tunazalisha mpunga mkubwa. Tunahitaji soko ili tusiwe tunauza mchele kwenye mashine za kusaga, tuwe tunauza sokoni, gari inakuja inapakia mchele inapeleka mikoa inayohitaji mchele, lakini sio kufanya biashara kwenye mashine ambazo kitaalamu na kisecurity na kiafya na kiulinzi sio salama. Kata hii ni kata ya wafugaji na wakulima kwa asilimia 90. Vijiji vyote vitano, kijiji cha Sokoine, Luwindo, Dakawa na kwa Muhuzi na Mirama, zote zina jamii zote mbili. Siku hiyo niliwaambia wakati naomba kura za kwenye kura za maoni, naomba nipeni nafasi hii kwa sababu wanasema tukimchagua Joshua atachunga ng'ombe mpaka kwenye baraza za nyumba na tutapigwa sana na wafugaji. Nikamwambia mtoto mchawi mpe mtoto wako akulee. Mimi ndio mwarobaini wa jambo hili, na niwaambie wafugaji wenzangu, nafasi hii mlionipa ni kwa ajili ya kusimamia haki kwa wote. Na mimi nikwambie katibu wa mkoa jambo hili na viongozi wangu wa serikali waliopo kwa muhuzi wako, asilimia 90 wa wafugaji wa hapa ni wazaliwa hapa Dakawa. Mimi mwenyewe naongea nimezaliwa hapo Chorima. Hakuna mfugaji asilimia 90 aliyezaliwa Dakawa anaona shamba hili na mpunga au na mahindi akaingiza mifugo, sio rahisi. Isipokuwa kipindi cha kiangazi watu wanahamia kutoka maeneo mbalimbali ambao hawajui namna tunapoishi. Na kwa miaka yote kwenye migogoro ya wafugaji na wakulima kwenye wilaya ya Mvomero haijawahi kutokea Dakawa. Dakawa ndio kimbilio lao. Kwa hiyo naahidi nitasimamia hilo, kuleta haki kwa wote, lakini kuimarisha pia kamati zetu za maridhiano, za usuluhishi. Lakini yule mfugaji ambaye atakuwa changamoto nitadili naye, na mko hapa wote wanafahamu, sababu kwanza nimekuwa katibu wa wafugaji nchi nzima kwa miaka 8. Kwa hiyo nimefanya kazi na nyinyi sana. Ni lazima tuheshimu sheria na tuheshimu mali za kila mtu. Sisi omoe.